Ila Jobe nahisi ni mchezaji wa mtaani, sio mchezaji wa level ya Simba. Mimi nawakataa kabisa viongozi wangu kumleta Jobe.
Mambo vipi mtazamaji wa media, karibu tena siku ya leo tukaangazia ile ambayo imejiri katika anga za kimichezo. Na leo nipo mitaa ya Magomeni nikiongea na shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, ana lipi la kusema na mtazamo wake juu ya klabu yake na sajili. Vile vile upo na mimi mtangazaji wako Fatma Juma, bila kusahau nyuma kamera yupo Msami. Kwanza mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Fresh. Wa Tanzania wanakufahamu kama nani?
Angel Sarakikya.
Angel Sarakikya, wewe ni upo timu gani?
Mimi mnyama kindakindaki.
Kwa maana ya Simba.
Ndio.
Klabu yako umeiona na sajili zinazoendelea umeziona?
Nimeiona na hisi mwakani itakuwa Simba ya moto.
Simba ya moto. Kwa hiyo ule ubingwa mfululizo wa miaka 4 iliyopita unarudi tena Msimbazi msimu ujao.
Narudi tena safari hii nachukua mara 10, mara 10 nachukua safari hii.
Baada ya mara 4 mfululizo unachukua mara 10 mfululizo.
Ndio, nachukua mara 10.
Kitu gani kinakupa ujasiri wa kusema kwamba msimu ujao mnachukua na vile vile mnachukua mara 10 mfululizo, wakati tunaona watani zenu wa jadi Yanga wakiendelea nao kushusha vyuma na vile vile bila kuwasahau Azam FC pia wakiendelea kushusha vyuma? Kitu gani kinakupa ujasiri wa kusema kwamba msimu ujao utachukua na kwa mfululizo wa miaka 10?
Kwanza nimesajili wachezaji wazuri alafu umri mdogo. Kwa hiyo natengeneza timu ya baada ya miaka 6 miaka 7 ijayo. Ndio maana nasajili mchezaji ambaye miaka 20, 19, mwisho 24. Kwa hiyo mwaka huu sitaki wazee, natengeneza timu ya miaka 6 miaka 7 mbele.
Kwani timu gani hiyo ambayo inasajili wazee?
Majirani zetu naona Mwamba wa Lusaka wamemsherekea kweli kweli, lakini Mwamba wa Lusaka kashaisha, ameshamtumia kashaisha. Hana jipya Mwamba wa Lusaka.
Bana, usiniambie kashaisha.
Kashaisha Mwamba wa Lusaka, mchezaji mzuri lakini kiwango kimeshuka.
So kweli bana, mbona mashabiki wa Simba baada ya kumuona tukatua Da Young Africa mkaanza kulia na wengine wakitangaza kwamba Mwamba Lusaka akisajiliwa na Da Young Africa watajua. Kwa nini nyie mnasema kwamba kashaishiwa?
Kwangu mimi binafsi kama mshabiki wa Simba naongea kibinafsi, mimi kwa Mwamba wa Lusaka sijaumia. Ni mchezaji mzuri, kashanipa mengi mazuri miaka 6 iliyopita, lakini kwa sasa hivi Mwamba wa Lusaka jipya hana.
So kweli bwana.
Ukweli nasema hana jipya Mwamba wa Lusaka. Mimi nina vyuma nimeshusha Mwamba wa Lusaka. Kwanza pale Da Africa hawezi kupata namba pale. Pale kuna Aziz Ki, kuna Pacome. Kwa uchezaji wake Mwamba wa Lusaka hawezi kupata wala kama alivyotawala mnyama.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Mwamba Lusaka kutua Da Young Africa huenda kipaji chake kikaishia pale, maana atakuwa benchi.
Lazima aanzie benchi Mwamba wa Lusaka, hawezi kupata namba pale Yanga, atakuwa anaanzia benchi.
Lakini mlikuwa mnamfananisha Mwamba Lusaka na Profesa Pacome.
Mwamba wa Lusaka na Pacome uchezaji wao umetofautiana kidogo, sababu Mwamba wa Lusaka spidi yake ndogo, Pacome ana spidi, lakini uchezaji wao ni ule ule, kasoro tu Mwamba wa Lusaka ana spidi, Pacome ana spidi, lakini Mwamba wa Lusaka hawezi kumweka Pacome nje.
Tukija katika sajili ambazo klabu ya Simba imefanya ni mojawapo ya mchezaji wa Ivory Coast Jean Charles ambaye ametambulishwa siku mbili nyuma, na huyu ndiyo MVP wa Ivory Coast. Wewe kama shabiki wa Simba, kutambulishwa kwa Jean Charles unaona ataisaidia wapi klabu ya Simba msimu ujao?
Atalileta kwanza, kinachonipa matumaini kwanza ni Ivory Coast. Alafu cha pili mimi nimevunja mkataba, sijachukua mchezaji ambaye kamaliza mkataba, nimevunja mkataba. Kwa hiyo hiyo inakuonesha kama yule ni mchezaji mzuri, ndio maana nikavunja mkataba naye. Hajaachwa, bado klabu yake inamtaka. Sema tatizo pesa, mapene nimetoa mengi
kwa Jean Charles. Bwana.
Mwakani Simba itakuwa ya moto, Simba ya Makome, majirani wataita maji mma.
Kwa makombe yana Jean Charles una matumaini naye?
Nina matumaini naye, kwanza ni MVP. Kwa hiyo lazima majirani watakuja, watakimbia uwanjani, watakuja, watachungulia, wataondoka.
Kwa mpaka sasa sajili mzofanya akiwemo Ndami Kilawi, Jean Charles, unaiona wapi Simba msimu ujao katika NBC Premier League 2024 na vile vile unaiona wapi Simba katika CAF Federation Cup?
Kwanza cha kwanza Simba hajasajili wazee, kasajili vijana. Ndio maana mchezaji mwenye umri mkubwa wa Simba ni miaka 24, ni ambaye ni Steven Mukwala, ndiye mchezaji mkubwa pale Simba. Kwa hiyo wachezaji wote walioletwa ni vijana, ndio maana nakuambia kwamba Simba ya mwakani ni Simba ya moto.
Kwa sababu ya vijana.
Vijana kwanza wana spidi, alafu pale unamweka Joshua Mtale pale winga teleza ile.
Katika asilimia 100 unaipa Simba klabu yako asilimia ngapi kuchukua ubingwa NBC?
Kwangu mimi kwa sababu sijawaona uwanjani na wapo 70%. Lakini tukishaingia uwanjani nitakupa asilimia.
Kwa mpaka sasa unaipa Simba 70% za kuchukua kombe, kwa hizo 30% unampa Yanga au unampa Azam au unampa Coastal Union?
Zile naziweka benchi kwa sababu huwezi jua Yanga wenyewe wanakuja kimkakati gani. Sababu ligi ya mwakani nahisi itakuwa ngumu kwa sababu kila mtu kasajili na kila mtu ana mikakati yake. Kwa hiyo zile 30 naziweka pembeni, lakini Simba naipa 70% ya kuchukua ubingwa.
Jean Othos Baleke, mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba, sasa tumeona watu wakimuhusisha na tetesi ya kwamba atakuja kusajiliwa na klabu ya Yanga. Na Jean Othos Baleke tunajua kwamba ni mchezaji mzuri na wengi wenu mlikuwa mkimpenda, na vile vile baada ya kuachwa mkaanza kuwalaumu viongozi kwa nini wamwacha Jean Othos Baleke. Wewe kama shabiki wa Simba, baada ya kusikia kwamba Jean Othos Baleke atakuja kusajiliwa na klabu ya Yanga kama ilivyokuwa tetesi kwa Chama na vile vile kwa Prince Mpumelelo Dube, na ikawa hivyo hivyo klabu ya Yanga wakamtambulisha sasa ni Jean Othos Baleke, na Jean Othos Baleke katokea klabu ya Simba. Kwanza una lipi la kusema kwa viongozi hawa wa Yanga kwenda kuchukua wachezaji wote kutoka katika klabu ya Simba?
Kwangu mimi binafsi Baleke ni mchezaji mzuri. Kusema kweli Baleke alivyoachwa mimi kama mimi roho iliniuma. Baleke ni mchezaji mzuri, tena mzuri kweli kweli. Kwa hiyo mimi nawalaumu kwa upande wa kumwacha Baleke. Baleke ni mchezaji mzuri na nampenda, uchezaji wake ni mzuri.
Vipi sasa kuhusishwa na Yanga, mnamuona akiwafunga magoli pale uwanja wa Mkapa?
Sijajua kwa sababu Simba alipokuja Simba alifanya vizuri, baadaye akawa anasuasua, lakini alivyoenda Uarabuni kafanya vizuri.
Bwana alikuwa na swaswa,
Alivyoondoka kwenda Uarabuni amekuwa mfungaji bora na amecheza miezi 6 tu akawa mfungaji bora. Kwa hiyo siwezi kujua kaja kwa staili gani. Ngoja tumuone uwanjani ndio tutampa asilimia Jean Baleke.
lakini kwenda Yanga wewe umeichukuliaje kwa upande wako?
Ni mchezaji mzuri, wamejitahidi kusajili mchezaji mzuri, siwezi kusema ni mchezaji mbaya, ila subiri tumuone uwanjani.
Wamejitahidi au wamesajili?
Kwa mimi siwezi kukwambia kama isajili vizuri au viungo, ngoja tuone uwanjani. Tarehe 8 tunakutana kwenye ngao.
Okay. Kwa Jean Baleke unaona wamepigwa
Tukutane tarehe 8. Tukutane tarehe 8 nitakupa majibu kwa Mkapa.
ngao ya jamii. Hapo inasemekana kwamba Simba wakichukuaga ngao ya jamii na ligi wanachukua, lakini mwaka jana tumeona tofauti, mmechukua ngao ya jamii lakini kwa ligi imekuwa tofauti. Kwa nini imekuwa hivyo?
Kusema kweli mwaka huu kwenye usajili kuna sehemu tumekosea. Kwanza hakuna kitu ambacho Simba walibugi kama ile kumtoa Jean Baleke na Phiri. Wame kama vile badala ya kwenda mbele wakarudi nyuma. Kwa hiyo ile nayo imechangia.
Lakini akashuka bwana huyu mfungaji wenu mnamuita Fredi. Nasemaje kwamba baada ya kuondoka Moses Phiri pamoja na Jean Baleke timu ikaanza kusuasua?
Fred ni mchezaji mzuri, siwezi kusema Fred ni mchezaji mbaya, sema kwa sababu alikuwa hajazoea. Angalia alivyocheza mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, kuanzia mwezi wa tatu akaanza kufunga magoli. Miezi 6 kuwa na goli 6 sio kitu cha kawaida. Ni mzuri, ila Jobe nahisi ni mchezaji wa mtaani, sio mchezaji wa level ya Simba.
Jobe ni mchezaji wa mtaani.
Sio mchezaji wa level ya Simba. Mimi nawakataa kabisa viongozi wangu kumleta Jobe.
Mpaka sasa tunamwona Jobe hajapewa thank you. Nyewe kama shabiki wa Simba hii mnaichukuliaje?
Na kwa tetesi ninazosikia kwamba mkataba wa Jobe una vipengele vigumu, kwa hiyo wanatakiwa wakae chini wakubaliane mchezaji baada ya mchezaji. Hatutaki mambo yatokee kama upande wa pili huko mchezaji akiondoka wanaanza tena kupelekana TFF. Hicho hatutaki, tunataka mchezaji upande wa pili majirani, mimi siwezi kumtaja mtu, lakini upande kwa hiyo hatutaki haya yatokee.
Wakina nani?
Tunataka tumalizane na mchezaji, tuongee vizuri aisha, ila Jobe hatumtaki Simba.
Lakini bado yupo, anaondoka.
Anaondoka, hatumtaki Simba.
Una lipi la kumwambia Ahmed Ally, semaji la CAF?
Mimi Mohamed Ally nataka nimwambie tu apunguze kusifia wachezaji, asifie wachezaji uwanjani akishaona uwanjani.
Lakini tumemwona mlimwambia asiwasifie, lakini yeye kaanza kuwasifia. Tumeona akafanya hivyo kwa jitu msitu, anakwambia mtu sawa sawa na goli, yeye akifanya tu anafunga. Una lipi la kumwambia?
Unajua wasemaji wetu ndo kazi yake pale, ndo asipofanya vile hawezi kupata sifa hata kwa bosi wake na hawezi kuingiza. Kwa hiyo anapoongea vile ndo anazidi kuingiza pesa. Kwa hiyo siwezi kumlaumu sana Ahmed Ally.
Prince Mpumelelo Dube ambaye alikuwa akiwasumbua kwa muda mrefu akiwa pale Azam, na tumeona sasa rasmi ametangazwa jana mida saa 6 usiku na klabu ya Young Africa. Yule msempenda sasa akahamia kwa watani zenu. Wewe kama mashabiki, wewe umeipokeaje hii taarifa ya Prince Dube kusajiliwa na Yanga?
Mimi usajili wa Dube haujanishtua. Dube kanifunga ndio, lakini Dube ana miaka 6 Tanzania, hajawahi kuwa mfungaji bora. Kwa hiyo Dube hawezi kunishtua. Kwanza nina Steven Mukwala. Kuna mtu anaitwa Steven Mukwala. Hatari, hatari huyo.
Kumuona?
Hatari huyo. Klipu zake hatari huyo. Ila tumuone uwanjani kwanza.
Lakini Dube hajanishtua, Dube hajanishtua kabisa.
Uhatari wake uko wapi? Wa kawaida.
Dube wa kawaida sana.
Kweli jamani,
Dube wa kawaida sana.
wa kawaida.
Dube wa kawaida sana.
Baada ya miaka 14 Shabalala sasa anapata msaidizi wake. Wewe kama shabiki wa Simba, kwa hii kwa upande wako imekaaje?
Mimi nimefurahi sana. Shabalala ni mchezaji mzuri, ila Shabalala katumika sana, alikuwa anachoka sana. Kwa hiyo walichofanya viongozi wamenifurahisha kidogo, japo Shabalala aanzie kwenye dakika ya 70, dakika ya 80. Shabalala bado ni mchezaji mzuri.
Yaani aanzie kutoka benchi aingie dakika za 70. Kwa nini wakati naye bado kijana, umri mdogo?
Kama endapo aliyeshushwa, kifaa kilichoshushwa kitakuwa kiko vizuri kuliko Shabalala, ningeomba Shabalala kidogo wawe wanapishana, kwa sababu na Shabalala ni mchezaji mzuri.
Kwa kwenye kupishana ndo aanzie dakika za jioni kabisa za 70 na 80.
Wacheze kwa kupeana mechi. Nahisi bado ni mchezaji mzuri Shabalala. Ila nimefurahi sana Shabalala kupata mtu wa kumpumzisha.
Debora umemwona, naona wengi wamekuwa wakimsema sana Debora.
Ni bora mchezaji mzuri, mzuri sana, lakini baada nikakwambia mimi siwezi kutoa sifa zote, natoa 70% 30 naziweka mpaka nitakapomuona mchezaji uwanjani.
Tukija kwa Faisal Salum Abdallah Feitoto ambao watu wengi mlikuwa mkimhusisha na klabu ya Simba na mkisema ya kwamba msimu ujao tutamwona pale wekundu wa Msimbazi, kwa maana hatimaye msemaji wao afisa habari Zaka Zakazi katuweka wazi kwamba Faisal hawezi kuuzwa na mkitaka muuze bei yake ni bilioni 1. Nyie kama mashabiki wa Simba mnamwona Faisal Salum akija Simba ndo atafiti kuliko kule Azam alipokuwepo.
Faisal ni mchezaji mzuri na bila kupita Simba na Yanga huwezi kuonekana. Kwa hiyo yule ni kijana anatakiwa atimize ndoto zake. Kwa hiyo nahisi ametoka Yanga akipita Simba na hizi ndoto zake zitatimia.
Kwa Azam pale ndoto zake hazijatimia.
Bado zijatimia, Azam bado ni timu ndogo. Simba na Yanga Tanzania ndio timu kubwa na inayokuonesha kwamba wewe kweli una kipaji.
Kawapeleka klabu bingwa, lakini Azam unasemaje kwamba malengo yake hajatimia?
Kawapeleka klabu bingwa, lakini makundi hata makundi yafiki Azam. Azam ndo mbio zake zinaishia sakafuni.
Kwa nini wakati tumeona vile wameshusha vyuma vingine kutoka Colombia unasema kwamba hatufika hata makundi?
Hata ukienda timu za nje huko kinachojulikana Simba na Yanga Tanzania ndio inajulikana. Huwezi kusikia Azam. Kwa hiyo mtoto anataka atimize ndoto zake. Kwa hiyo mimi binafsi yule ni mchezaji halali wa Azam, lakini wa viongozi wangu wakipendekeza aje, mimi binafsi nafurahi.
Wanafurahi.
Nafurahi kumuona Feitoto akiwa Simba.
Kwa hiyo kipindi kile yupo Yanga mlikuwa mnaumia kwa sababu mlikuwa mnamhitaji, mlikuwa mnamtamani Faisal Abdallah Feitoto.
Hakuna mtu asiyependa kitu kizuri. Hata wewe mwenyewe ukiambiwa una mchezaji mbaya na mzuri lazima umpe, hata kama haipo timu yako, lazima utampenda. Mimi napenda mchezaji mzuri.
Kwa Aziz Ki
Aziz Ki pia akiwa kwenye timu yangu nampenda kwa sababu ni mchezaji mzuri.
akiwa Yanga.
Pia ni mchezaji mzuri napenda. Yaani napenda mchezaji mzuri mimi. Mimi ni mwanasoka.
Kwa kumalizia, unaiona wapi watani zako wa jadi da Young Africa msimu ujao NBC Premier League na vile vile CAF Champions League, kwa sababu tumeona pale wanamlinda mlango mzuri Djigui Diarra ambaye amemuongezea miaka 3, tunamwona na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, wana Prince Dube na wana Max pia Nzengeli, bila kumsahau Profesa Pacome Zouzoua. Tunajua hao wote ni wachezaji wazuri. Wewe kama shabiki wa Simba, lakini unaiona wapi watani zako wa jadi NBC Premier League msimu ujao na CAF Champions League, huenda wakawaletea kombe la CAF Champions League kwa mara ya kwanza msimu ujao?
Kuleta kombe ni ndoto. Kwa kweli kuleta kombe ni ndoto. Da Afrika hawezi kuleta ndoto, kuleta kombe hapa la Afrika.
Kwa nini? Na wana wachezaji wazuri.
Hiyo ni ndoto. Hiyo ni ndoto, mimi nakuahidi hiyo ni ndoto. Hawezi kuleta kombe hapa.